Wote mnasema Chadema tunataka amani, na sisi tunahakikishia tunataka amani. Twendeni tudumishe amani yetu ya nchi. Kuna beti zinasema sijui vitisho, kupigana, sijui kufanywaje, na nina hakika zile beti zitabadilika karibuni hivi, kwa sababu si mmesema wenyewe na mwenyekiti amesema kwamba sasa tunaona mambo yamenyooka. Kwa nadhani zile beti nazo zitakwenda kubadilika. Lakini nimevutiwa pia na lile la mwamba tuvushe salama. Sasa nataka mkaibadilishe mseme mama tuvushe salama. Wanawake oye! Mama tuvushe salama. Wanawake oye! Sasa wakati nikielekea kuhitimisha, niwakumbushe jambo moja la msingi ambalo nilisisitiza pia kule Zanzibar wakati wa maadhimisho, na hili ni lile la mmomonyoko wa maadili kwa watu wetu, kwa vijana wetu ndani ya nchi yetu. Haipendezi, haifurahishi, na hakuna wa kumtupia lawama. Lawama ni kwamba jamii yetu ya Tanzania tulitetereka kwenye malezi, tulitetereka kwenye dini, kwenye kushika dini. Paliposhikwa dini, penye malezi mazuri, yale hayatatokea. Kwa hiyo twendeni tukaangalie tumekosea wapi, tuanze upya, tulinde mila na desturi zetu, tulinde heshima yetu kama Watanzania. Lakini jengine, kuna mengine ya kuletewa, tukatae yale ya kuletewa. Sisi kama taifa tukatae yale ya kuletewa, tuyakatae kabisa, kwa sababu yakija hayamuumizi mmoja. Leo yamemuumiza kwa jirani, kesho ataingia kwako, wala huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Watoto wetu wana mambo chungu mzima huko nje, huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Turudini wazazi, viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali, wanasiasa, twendeni tukatizameni nini cha kufanya kuirudisha nchi yetu kwenye maadili yake, tulinde mila zetu na desturi zetu. Lakini kulikuwa kuna malalamiko.